Wajumbe wa bodi ya Simba, management ya klabu ya Simba, mashabiki wa Simba, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Habari za asubuhi wote mliokusanyika hapa. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta hapa tukiwa na afya njema. Nikiwa kama mlezi wa Simba Queens, napenda kutoa shukrani za pekee ziende kwa wadhamini wetu Africarriers na METL Group kwa kuwa nasi kwa muda mrefu. Na tuna furaha sana, tungependa wengine waige mfano wao. Mchango wenu umekuwa mkubwa kwenye mafanikio ya timu yetu. Aidha, napenda kutoa shukrani za dhati kwa meza kuu, kaka yangu Salem Try Again, mwenyekiti wa Simba, mkurugenzi wa bodi ya Simba Queens dada yangu Asha Baraka, kaka zangu Murtaza Mangungu na Mulamu, wajumbe wa bodi ya Simba. Kwa pamoja natambua mchango wenu kwenye ukuaji wa timu yetu. Asanteni kwa kuwa hapa kusherehekea nasi kwenye tukio hili muhimu. Uongozi wa timu, kocha, benchi la ufundi, madaktari, wachezaji na wafanyakazi wote wa timu ya Simba Queens. Asanteni kwa jitihada zenu za ndani na nje ya uwanja. Mchango wenu kwa timu ni mkubwa sana. Bila kusahau, napenda kuwashukuru Azam TV kwa kupeleka matangazo haya live, pamoja na waandishi wa habari wote kwa mchango wenu kuhakikisha na ripoti taarifa sahihi na za uhakika. Kwa kweli mnachangia maendeleo ya timu kwa kiwango kikubwa. Nawashukuru mashabiki wa Simba Queens, mapenzi yenu juu ya timu huchangia morali ya timu. Mimi kama mlezi napenda kutumia fursa hii kuzungumza na nyinyi kilichotuleta hapa leo. Tumekusanyika hapa kuwapongeza mashujaa wetu Simba Queens kwa matokeo mazuri wanayoendelea kuyapata ndani na nje ya nchi. Tanzania nzima inajivunia juhudi zenu. Miezi miwili iliyopita, timu yetu ya Simba Queens iliifunga She Corporate kutoka Uganda na kufanikiwa kuibuka mabingwa wa CECAFA. Hongereni sana. Ushindi huo pia uliwapa Simba Queens nafasi ya kufuzu kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika kwa wanawake. Mashindano yanayotarajiwa kuanza Oktoba 30 mwaka huu nchini Morocco. Uongozi unakiri kibarua walicho nacho mbele yao ni kikubwa, lakini imani yangu juu ya uwezo wao ni mkubwa zaidi. Naamini watafanya vizuri na kuendelea kutupa sababu ya kujivunia kuwa sehemu ya mashabiki wa timu hii. Leo kwa nafasi ya kipekee kabisa napenda kutambua mchango wa kila mchezaji moja moja kwenye mafanikio ya timu nzima. Na kupitia medali na zawadi hizi tulizoandaa kwa ajili yao leo, ikawe sehemu ya kumbukumbu ya kuwaonesha kuwa tunaona juhudi zao, tunazithamini na tunajitoa zaidi na zaidi kuhakikisha tunachangia kwenye mafanikio yao, timu nzima na taifa kwa ujumla. Pamoja na mchango wangu binafsi nikiwa kama mlezi wa wachezaji na ule wa benchi la ufundi katika kuhakikisha timu yetu imeleta matokeo bora na kufikia kiwango cha kimataifa. Sasa tungependa pia kuona kuna wadau wengi zaidi wanajiunga na Simba Queens. Hivyo basi nichukue fursa hii kama mlezi wa timu kuwaalika wale wote watakaotaka kutudhamini, hasa kwa sasa tunapojiandaa kuiwakilisha nchi yetu huko Morocco. Naamini hii itakuwa fursa kubwa kwa wadhamini wote na itakayoleta mageuzi Ya soka la wanawake Tanzania na inayokuwa kwa kasi. Naendelea kuwaalika mashabiki wote wa timu ya Simba Queens, uongozi, wachezaji, benchi la ufundi, bodi ya timu, waandishi wa habari na wadau wote wa mpira wa miguu kuendelea kuishika mkono timu yetu hii ili izidi kufanya vizuri na kufika mbali zaidi inshallah. Simba Queens, nguvu moja. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa viongozi wote wa bodi ya Simba na pia nimshukuru mlezi wetu Fatma kwa hili ambalo limefanya, linawapa sapoti wachezaji. Kwa niaba niseme tu ya bodi ya Simba, mimi siwezi kusema mengi kwa sababu kuna bosi wangu kishasema pale, siwezi kuongeza neno, labda tu sijui kwenye ratiba yako ningependa labda mwenyekiti wangu wa bodi aongee, kwa sababu mabosi zangu wapo na itakiwa labda mimi niseme kabla bosi hajasema. Kwa hiyo sina sana sana, niwashukuru na waandishi wa habari kidogo pale tumeruka kidogo, mimi siwezi kusema haya.
Na surname yake ni Simba kabisa, kwa hata wazazi wake walielewa kabisa kwamba anakuja kuchezea Simba na hivyo hawezi kwenda Yanga hata siku moja. Zubeda Mohamed Mgunda ameupiga mwingi sana. Doto Tos, Diana William Mnali, hawa wako kwenye timu ya taifa wanatuwakilisha vema. Wema Richard Maile akifuatiwa na Sylvia John Mwacha. Fatuma Isa Seleman akifuatiwa na Violet Nicolaus Mwamakamba. Esther Mayala, Daniela Ngoi, Koku Ali Kipinga, Vivian Koku yuko kwenye timu ya taifa. Vivian Aquino aliyetufungia bao letu la penati ambayo imetutoa kimasomaso. Jacqueline Kulusanga, Pambani Kuzoya, Joele Bukuru, Asha Juma. Naam, hawa wako timu ya taifa. Yupo? Wako wawili wale. Naam, basi aliyepo aweze kusogea mbele. Sawa. Olaia Baraka Kikelomo, Sarive Lobo, Philomena Abaka, Zainab Mohamed Ali, Amaina Ramadhani Hamid, Topista Situma, Opa Clement Tukumbuke, Asha Juma Mnuka yuko timu ya taifa na huyu ndio captain wetu, ameshapokea pia medali yake. Tumuongezee makofi jamani captain, kwa sababu uongozi unakuwa na gharama kubwa sana. Caroline Rufa, Gentrix Shikangwa, Ruth Ingosi, Kuna mtu yote ambaye tumemwacha? Naam. Haya, tunakwenda moja kwa moja kwenye benchi la ufundi na naomba tuanze na head. Makofi tafadhali kwao. Tuongeze na makofi ya mwisho ya nguvu kabisa. Naam, sasa mtaenda nalo baadaye.